Mita niliyotoka polisi wanauza gongo, hata we mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu, ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo. Ama niseme natoka nazo ila kuja kuangalia twendani. Braza Rocky mfanyeje? Ama ni mtusi Maraza.
Video yake ina siku mbili tu, lakini tayari imekwisha tazamwa kwa views 139,000 na kuendelea huko mpaka anavyozungumza hapa. Naamini kwamba inazidi kuangaliwa sana. Ni kitu kigumu sana kwa msanii ambaye hakuwa anajulikana kabisa kupata views za aina hii na comments zaidi ya 2183. Sasa huyu anaitwa Founder TZ. Kiukweli nilikuwa nikifanya story na kutana na comments za watu mbalimbali. Sky, naomba mtafute Founder mhoji. Nikawa sijui ni nani wanayemzungumzia, lakini leo ndio nimepata bahati ya kumfahamu huyu kijana. Ametoa wimbo wake huu unaitwa Nitatokaje, na ni wimbo ambao umetoka kipindi ambacho tayari alikuwa isha trend sana mtandaoni, kwa sababu anafanya cover, anafanya nyimbo za wasanii mbalimbali na anaziimba kwa ustadi mkubwa sana. So tayari ishafanyiwa interview fulani kubwa sana na IOTV, walikwenda mpaka anakoishi, and ni mkimbizi kutoka Kongo, anaishi katika kambi ya wakimbizi huko Nyarugusu, Kigoma. Kwa hiyo yuko pale na familia yake, mama yake na ndugu zake vile vile, wako watano familia yao, na wanaishi katika nyumba fulani ambayo maisha duni sana, wanalala chumba kimoja familia nzima. Baba yake anasema kwamba alifariki mwaka jana. Kwa hiyo wanaishi katika maisha fulani hivi magumu sana huko Nyarugusu. Kwa hiyo baada ya kuwa ametrend sana, sijui nini kimetokea hapa. Hii video imefanyika, imetolewa sasa ndani ya siku hizi mbili, na bila shaka alijitokeza mtu ambaye amemdhamini ili aweze kufanya hii video yake. Tayari bwana mdogo ameshapata mashabiki wengi sana, na pengine tumeshapata msanii mpya na atakayependwa sana hapa Tanzania based na maisha yake, lakini vile vile uwezo wake wa kuimba. So ngoma yake hii hapa ambayo ndo inamtambulisha kwa ukubwa zaidi kwa sasa inaitwa Nitatokaje. Inanikumbusha jinsi ambavyo Bwana Misosi alivyoachia ngoma iliyompa umaarufu zaidi baada ya Kipusa, alikuja na Nitoke Vipi. Kwa hiyo idea ni kama hii vile vile, anaimba atatoka vipi, amchane nani, amseme fulani. Kuna watu ambao wanamuinspire kina Diamond Platnumz na wengine. Ametaja majina ya wasanii wengi sana humu ndani katika namna ambayo anasema atatokaje ili aweze kufanikiwa. So amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu, lakini sasa wanasema Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Nadhani huu ndio wakati wake sasa, kwa sababu tayari watu wazito wameshajitokeza kwa ajili ya kutaka kumshika mkono. Miongoni mwao ni Babu Tale ambaye naamini kwamba hajui kwamba tayari dogo na hii video ishatoka. Ni mpya sana, bila shaka hajaiona. Lakini baada ya kuona hii video ambayo ina trend mtandaoni, kuna producer ambaye alichukua kipande cha interview aliyofanyiwa sehemu, dogo akapiga kapela, producer huyu akatengeneza ngoma pale pale. Kwa hiyo imetrend sana hii hapa Tanzania, Kenya na sehemu mbalimbali. Imemfikia Babu Tale ambaye yeye vile vile ameonesha interest ya kumsaidia. Kwa hiyo ameweka hiyo video na kuandika, nimependa huyu dogo anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka. Haya, kwa anayemfahamu huyu kijana aniletee kwenye ofisi za Wasafi. Nataka nimpe offer ya video na audio ili atimize ndoto zake.
Taka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinati, brandi kwangu iwe genge. Asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy, ama ntangaze ndoa minioe, ila iwezekani. Mwenzenu minawaza oh, oh. Nishazunguka kila kona mio, I got me found out, I got me found out.
Okay, so pengine itakuwa ni jambo zuri zaidi sasa kwa Babu Tale kuweza kumsupport katika kazi zinazokuja, kwa sababu tayari Nitatokaje ni video ambayo inafanya vizuri tayari na watu wameipenda na wameonyesha kuvutiwa na kipaji chake. Sasa Babu Tale hapa anampa ofa kubwa sana, big platform, kwa maana ya kwamba wakati Septemba mosi Wasafi Festival inaanza, Dogo anapewa platform. Imagine katika show zote Dogo akimaliza kutumbuiza kwenye Wasafi Festival, baada ya hapo he's a star already. Naamini kabisa kwamba Babu Tale na wengine watajitokeza kwa ajili ya kusupport talent ambao tayari Ishapata attention, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanakikosa, attention. Uwezo anao, kipaji anacho, uwezo wa kuandika, sauti anayo, na uwezo wake ni mkubwa sana kama umezitazama hizi video zake au kama umetazama official video ya ngoma yake Nitatokaje. Kwa hiyo amepewa ofa hiyo, na naamini kwamba haitaishia tu kuperform Wasafi Festival. You never know, pengine wanaweza wakamsaini kabisa kwenye label. Kwa wengi sana wamefurahi kuona kwamba Tale ameonesha nia ya kumsaidia yeye kama moja kati ya promoters ambao, au tuseme managers ambao wana uzoefu mkubwa, na sasa hivi yuko na position kubwa zaidi. Yeye ni mbunge tayari, kwa hiyo uwezo wa kumshika, kumsaidia financially, connection kupitia Wasafi, kupitia kwa Diamond ni mkubwa zaidi. Baada ya Babu Tale kuwa ameshare hiyo post, Dogo mwenyewe kupitia page yake ya Instagram ameposti picha za Babu Tale na akawa ameandika, da, huu sio msaada, ni upendo kutoka kwa babangu Babu Tale, alafu akaweka emoji ya kulia. Kwa hiyo wengi sana wamefurahi kwa hiki. Baadhi ya comments hapa kwenye page hii, Dogo yupo Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Kwa hili nimekufurahia zaidi na Mungu atakuzidishia inshallah. Utapongezwa kwa sasa kwa moyo wa kuibua vipaji na kusi usichoke, japo huko mbele itakuwa ni matusi na kejeli. Kwa kweli endeleeni kuibua na kuinua vipaji hivi ili wakasaidie familia zao hapa baadaye. Wasafi forever, mpo vizuri. Dogo ashatoboa, Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila kitu. Mheshimiwa Babu Tale. Mwingine anasema we naye kisa kamtaja Diamond basi unataka kumsaidia wakati kuna madogo kibao, ulishaambiwa hivyo, alafu kuna inaishiaga hapa hapa. Okay, huyo yuko negative kidogo. Mwingine anasema umefungua milango ya mtoto huyu, najua roho yako ilivyo all the time, nitaku appreciate. So I think huyu ni yule reporter ambaye alimhoji kwenye ile interview, and actually kweli amemfungulia milango kwa sababu wengi bila shaka wamemfahamu kupitia hiyo interview. And by the way, kama umeitazama ile interview waliomhoji, unaweza ukaona maisha walionayo familia yake, maisha fulani hivi magumu sana, vumbi lile la huko Nyarugusu, maisha magumu kiukweli, na kijana na kipaji. Sasa we can't wait kuona zile video, zile picha za kwanza ametua pale ofisini Wasafi, yuko na Babu Tale, and hopefully pia Diamond atamuona. Naamini kabisa bwana mdogo, hii hapa ni imeenda, wanasema huu ndo mlango wake wa kutokea, na tayari ana ngoma iliyopokelewa vizuri sana, Nitatokaje. Napenda kumsupport vile vile. Kama hujaitazama hiyo video, na kuwekea link kwenye description ya hii video, nenda kampe support bwana mdogo, he's really good, ana kipaji kikubwa sana, na hizi nyimbo, aina ya uimbaji wake ndo zile ambazo zinapendwa sana na Watanzania wengi na nchi za jirani hapa Kongo, Kenya, Burundi na wapi. Naamini kabisa kwamba huu ni mwanzo wa kubadilishwa kwa maisha yake yeye pamoja na familia yake. Naona kabisa kwamba tuna msanii mkubwa mbele yetu hapa akiwa na umri wa miaka 15. Jina lake alikuwa ni Founder TZ. Shout out sana kwa bwana mdogo, na we can't wait kuona makubwa zaidi atakayofanya pale ambapo atapewa platforms kubwa.